Kwaheri na kuaga. Tunakuaga kwa heri, ewe kidato cha pili. Umetupa nyingi ari ya kusoma Kiswahili. Sasa leo tuko huri, twafunga yetu kufuli. Tunakuaga cha pili, twenda kidato cha tatu. Mengi tumeyapitia, mashairi na maswali, michezo kuigiza, michezo kuingizia, mazungumzo ya hali. Hoja nyingi tumetia, mahojiano kikweli. Tunakuaga cha pili, twenda kidato cha tatu. Kusikiza na kuongea, tumejifunza methali, semi na hotuba pia na hadithi mbalimbali. Redio tumesikia, mijadala kujadili. Cha pili tunakuaga, twenda kidato cha tatu. Tumesoma ufahamu, tukayajibu maswali. Kwa msaada wa mwalimu, mengi tukayajadili. Na hatukuisha hamu, twakipenda Kiswahili. Tunakuaga cha pili, twenda kidato cha tatu. Sarufi hazitutoshi, sarufi hazituchoshi, mengi tumeyanakili. Ngeli na viwakilishi na matumizi ya ngali, pia na vihusishi na vielezi vya hali. Cha pili tunakuaga, twenda kidato cha tatu. Tumenyambua vitenzi vingi tumevijadili, tukasoma viulizi pa kumu bila muhali, na tumeunda vitenzi na viambishi awali. Tunakuaga cha pili, twenda kidato cha tatu. Virejeshi kama o na amba vyote viwili, ambao huwa ulio na mifano mbalimbali. Hata pia vishangao kama aka ndiwe ali. Tunakuaga cha pili, twenda kidato cha tatu. Kisha misemo halisi kama mimi sina mali, kitaarifa rahisi itakuwa hana mali. Pia udogo wa nyasi ni kijinyasi kubali. Cha pili tunakuaga, twenda kidato cha tatu. Wakati wote ukisoma ushairi hausomi hivyo nimesoma, nimekusoma hivyo katika kwa kutumia ile lugha ya kishairi. Lakini wakati unasoma ushairi Brian, unapaswa kusoma kwa kama nadharia. Unasoma vile wewe unasoma insha ya nadharia, unasoma kwa mfululizo. Na unapigia mstari maneno ambayo kwa penseli, maneno ambayo yameandikwa kwa kifupi, unayaandika vile yanapaswa kuandikwa kwa kirefu, ili uweze kuelewa ule ushairi. Swali la kwanza, fafanua ujumbe unaojitokeza katika ubeti wa 4 hadi wa 7. Ubeti wa 4 hadi wa 7. Ukiambiwa ufafanue ujumbe wa ubeti wa 4 hadi wa 7, unaenda ubeti wa 4, unatoa hoja hapo, unaenda ubeti wa 5, wa 6, wa 7. Kwa hivyo unapaswa kuwa hapo na nini? Na hoja zaidi ya ngapi? 4. Kwa sababu kila ubeti una ujumbe wake. Kwanza unaambiwa pale mwandishi anaeleza juu ya mambo ambayo amejifunza kidato cha pili. Ujumbe ni anaelezea mambo ambayo amejifunza kidato cha pili. Hilo ndilo jibu la kwanza. Mambo aliyojifunza kidato cha pili. Pili, amejifunza ufahamu na kujibu maswali. Amejifunza ufahamu na kujibu maswali katika somo la sarufi. Ukisema tu ufahamu na kujibu maswali ni sawa. Pia unaweza kusema amejifunza ngeli, viwakilishi, viunganishi na vielezi ni sawa. Ngeli, viwakilishi, viunganishi na vielezi. Pia amejifunza, ukiangalia ubeti huo unafuata, amenyambua vitenzi, amesema amenyambua vitenzi. Amesema amejadili matumizi ya viulizi, matumizi ya pa, kumu na viambishi awali. Pia amesoma kuhusu matumizi ya orejeshi na vishangao. Na pia ujumbe mwingine, angalia kibwagizo. Kibwagizo ni anaaga kidato cha pili, ako tayari kuingia kidato cha ngapi? Cha tatu. Swali la pili, eleza dhamira ya mwandishi wa shairi hili. Dhamira ni lengo la mwandishi. Mwandishi alikuwa anadhamiria kukuambia nini? Anakufunza kitu gani mwandishi? Yaani mwandishi hapa kwa jumla anaonyesha kile umesoma kidato cha pili, si ndio? Jibu ni hilo.
Anaonyesha kile ambacho umesoma katika kidato cha pili katika somo la Kiswahili. Ushairi wote unahusu kile umesoma kidato cha pili. Swali la tatu, andika ubeti wa tatu kwa lugha ya nathari. Ubeti wa tatu unasema hivi: kusikiza na kuongea tumejifunza methali, semi na hotuba pia na hadithi mbalimbali. Redio tumesikia, mijadala kujadili. Cha pili na kuaga, twenda kidato cha tatu. Kwa hivyo ukiambiwa uandike kwa lugha ya nathari, andika hapo mahali tumefika leo. Andika hapo, uandike lugha ya nathari. Ushairi lugha ya nathari, ndio uelewe nini kinazungumziwa pale ukiambiwa uandike katika lugha ya nathari. Ukiambiwa andike katika lugha ya nathari, unaambiwa andike katika lugha ya kawaida. Lugha ya kawaida, hivi kwamba mtoto wa gredi ya tatu anaweza kuelewa kile unasema kwa lugha ya kawaida. Stanley, usiandike. Jambo la pili, ondoa koma zote. Ondoa koma zile ziko pale, unapaswa kuondoa koma. Ondoa umbo la aya. Upaswi kuandika umbo la aya, tupaswi kuona kama aya, unaandika kwa sentensi. Unaandika kwa sentensi. Haya, unaelezea umeelewa vipi? Unaelezea umeelewa vipi kuhusu ule ubeti? Umeelewa nini? Umeelewa nini? Kisha pale unapaswa pia si kuonyesha tu umeelewa nini, pia pale unapaswa baadhi ya maneno kuandika visawe vyake. Andika baadhi ya visawe vya maneno. Andika baadhi ya visawe vya maneno. Visawe ni maneno yenye maana sawa. Ili uone umeelewa, badala ya kutumia yale maneno yako pale unageuza. Kwa hivyo hapa ulikuwa unapaswa kuandika hivi. Andika kwa sentensi. Sentensi ya kwanza. Katika somo la kusikiliza na kuzungumza, badala ya kusema kusikiza na kuongea, unasema katika somo la kusikiliza. Unaeleza sasa katika lugha nathari vile ulikuwa unapaswa kuandika. Katika somo la kusikiliza na kuzungumza tumesoma methali, misemo, hotuba na hadithi mbalimbali. Kwa hivyo wanasema hapa vile tumeambiwa kusikiliza na kuongea, tumejifunza methali, semi na hotuba pia na hadithi mbalimbali. Yaani hapo unasema katika somo la kusikiliza. Sasa unaandika kwa lugha ya nathari. Katika somo la kusikiliza na kuzungumza tumesoma methali, misemo, hotuba na hadithi mbalimbali. Haya, sentensi ya pili, tumesikiliza redio na kushiriki mijadala. Ni mshororo wa tatu. Redio tumesikia, mijadala kujadili. Kwa hivyo hapo unaelezea. Tumesikiliza redio na kushiriki mijadala. Tumesikiliza redio na kushiriki mijadala. Tunakiaga kidato cha pili na tunaenda cha tatu. Pale unasema cha pili tunakuaga, twenda kidato cha tatu. Unasema hata ungesema tunakiaga kidato cha pili na tunaenda cha tatu. Umeandika kwa lugha ya Nathari kwa lugha ya kawaida ya mfululizo. Swali la nne, eleza maana ya mafungu haya. Tumenyambua vitenzi, tumenyambua vitenzi inasema tumesoma, tumegeuza vitenzi katika kauli mbalimbali. Tumegeuza vitenzi katika kauli mbalimbali. Tumegeuza vitenzi katika kauli mbalimbali. Twafunga yetu kufuli, ina maana wanaondoka. Wanaondoka. Wamefunga kufuli inamaanisha kuwa wameondoka, ama tunasema wamekamilisha. Wameondoka, wamehitimisha, wamekamilisha. Swali la tano, toa maana ya maneno yafuatayo kama ilivyotumiwa katika shairi. Ndiwe ni ufupisho wa ni wewe, ni ufupisho wa ni wewe. Na nilikwambia ufupisho, nilikwambia ni ule uhuru wa mshairi, si ndio? Nikakwambia inaitwa nini? Inkisari. Si tuliandika hapa? Nikakwambia ufupisho unaitwa nini? Inkisari. Hiyo ni inkisari. Neno hili limeandikwa ndiwe. Nataka uandike hivyo. Ni inkisari, inapaswa kuwa ni wewe. Limefupishwa. Pili, pale kuna ari. Ari ni hamu ya kutaka kukamilisha jambo. Kuna ari. Ari ni hamu ya kutaka kukamilisha jambo. Huri ni hali ya kuwa huru. Kwa hivyo neno lile limeandikwa katika hali ambayo tunaita tabila pia. Tabila, ile ithini ya mshairi, tabila. Unageuza umbo la neno. Badala ya ameandika pale huri, tunasema ni hari. Unageuza ule muundo wa neno. Huri, hali ya kuwa huru, huru, huru. Tumeanakili. Kunakili ni kufanya nini? Kuandika. Tumeandika. Swali la sita, eleza muundo wa shairi. Ukiambiwa ueleze muundo wa shairi, unaambiwa ukiangalia ule ushairi unaona nini? Na nilikwambia wakati wote ukisoma ushairi, jambo la kwanza nilikwambia kwa penseli unaandika beti ni ngapi? Si nilikwambia beti ni ngapi? Uliandika hapo kando. Ni ngapi? 8, si ndio? Ukiambiwa muundo unaangalia ushairi unaona nini? Kwanza unasema lina beti 8. Muundo unaona nini? Kwa hivyo lina beti 8, unasema shairi lina beti 8. Unasema shairi lina mishororo 4, tabia. Unasema shairi ni tabia. Si shairi la mishororo 4 ni tabia? Ama 4. Pia ukiulizwa muundo unaeleza mizani. Mizani ni zile silabi, si unajua hivyo? Kwa hivyo lina mizani 16 katika kila mshororo. 16 ina maana kuwa ni 8 katika ukwapi na 8 katika utao. Haya, vina. Vina vinabadilika, si ndio? Vina vya katikati vinabadilika kutoka ubeti mmoja hadi mwingine. Vina vya kati vinabadilika kutoka ubeti mmoja hadi mwingine, lakini vina vya mwisho vinafanana. Vina vyote vya mwisho ni li, si ni kina cha mwisho ni li? Ni li. Lakini vina vya katikati vinabadilika kutoka ubeti mmoja hadi mwingine. Unaandika hivyo. Ukiambiwa pia ueleze muundo, unasema shairi lina vipande viwili. Unaweza kuviita vipande au migao, migao miwili au vipande viwili. Kwa hivyo sema shairi lina kituo. Shairi lina kituo ina maana kuwa ni mshororo wa mwisho ambao haufanani. Shairi lina kituo, ni ule mshororo wa mwisho ambao unabadilika badilika.
Tuko pamoja? Haya, tufike pale.